Mlezi, hii ndiyo kamati ambayo itaongoza chama kwa wakati wa mwaka mmoja unaofuata, mwaka wa masomo unaofuata. Hivyo basi, ningependa kwa pamoja tuweze kuchukua picha na mlezi, alafu kwa jina tu tutawapa kila mtu dakika moja. Dakika moja, nikisema dakika moja ni dakika moja. Mzungumze tu. Sasa nadhani tutaanza huku tukielekea huko, alafu baadaye tutachukua picha na mlezi na Bwana Victor.
Naam.
Sasa kwa hivyo tukianza na upande huu, sema tu kwa dakika moja tu.
Hamjambo nyote. Kwa jina naitwa Kawira Edith, mimi ndiye mwakilishi wa mwaka wa pili. Asante.
Pigie makofi.
Hamjambo. Kwa majina Sylvester Wangogo, katibu mtendaji. Asante.
Hamjambo, jina langu ni Emily Kagengo, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, naibu wa mhariri mkuu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina ni Evelyn Boge, mhariri mkuu.
Hamjambo. Jina langu ni Caroline Gitari, mhazini wa chama, na nawashukuru sana kwa kuwa bado nilikuwa mhazini na hamkunipa wakati mgumu. Pia wakati huu natumai tutashirikiana pamoja. Asanteni.
Hamjambo.
Hatujambo.
Nashukuru kwa nafasi kama hii. Na rekebisha, jina langu ni Jennifer Kilonzo Muthee, si Jennifer Muthoni. Ni naibu katibu mkuu.
Habari zenu. Jina langu ni Phineas Mwenda, katibu mkuu. Nawashukuru nyote kwa kuwa pamoja nasi katika mkutano huu ili tuweze kuadhimisha siku ya leo, na nashukuru na naamini kwamba tutaendelea pamoja kukuza chama chetu kwa njia nyingi ambazo zitatupea mwanga katika usoni. Nashukuru.
Mlezi, naibu mwenyekiti, mwanzilishi, mwenyekiti, kamati mpya pamoja na wanachama. Hamjambo.
Hatujambo.
Kwanza ningependa kumtambulisha naibu mwenyekiti. Aha, ameingia kwa wakati. Naomba uje.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi ni Nyarango Augustine Joel, mwana mwaka wa pili, nafanya ama nachukua kozi ya Kiswahili na historia.
Karibu. Umeona sadfa, si ndio? Hamjaona sadfa? Hamjaiona? Mmeiona kwamba namtambulisha na anaingia. Kwa hivyo nami pia naitwa Bi Valentine Dayaku, karibu niseme mwakilishi wa mwaka wa kwanza. Nilikuwa mwakilishi wa mwaka wa kwanza tangu nilipoingia katika chuo kikuu cha Embu.
Na ningewahimiza kwamba mnunue sare. Sare hata mimi ninazo tena mbili. Kuna ile ambayo nilinunua mwaka wa 2018, hii ingine nilinunua mwaka jana. Lakini bado nitaendelea kununua kwa sababu wakati ambapo nimevaa sare yangu ninaiuza chama cha Kiswahili. Kuna yule ambaye atakuja kuniuliza kwani kuna chama cha Kiswahili chuoni? Alafu nitampatia utaratibu wa kujiunga chuo. Na waeleza kwamba tafadhali utafute sare uondoe madoadoa. Mtaniruhusu kutumia lugha hiyo kwa sasa. Kama nyinyi nyote mngevaa sare hapa kungekuwa kunang'aa, hata kungekuwa picha ingekuwa inaonekana mzuri. Kwa hivyo kwa njia nyingine, tujikakamue. Uchumi ni mbaya, lakini tujikakamue. Kuna jinsi ambavyo tunaweza kuweka 10, kula tano, alafu tupate.
Mwanachama kikamilifu, ambapo tukijiunga pamoja sura ya Chakie inaonekana. Kuna historia ya Chakie, sijui kama nitazungumzia kidogo, lakini tayari hata nimeizungumzia. Nimesema kwamba Chakie kilianzishwa pale mwaka wa 2018. Kuna mwenyekiti wa kwanza alikuwa afike hapa, sijui kwa nini hajafika. Alikuwa anaitwa Brenda Hayes. Wakati mmoja tukiwa darasani pale, daktari mmoja akitufunza alikuja na karatasi akaambia watu muandike jina, muandike majina, kuna kongamano la Kiswahili ambalo mnapaswa kuhudhuria. Watu walimchukua kimchezo pale, akanipa karatasi, mimi nikajiandikisha. Na rafiki yangu alikuwa anaitwa Nyawa ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa kwanza wa Chakie, alikuwa anaitwa Nyawa Josephine, pia akajiandikisha. Wengine walipoona tumeandika majina wakafanya hivyo hivyo, tukafika 20. Alienda na majina hayo kwenye ofisi ya mkuu wa chuo naibu chancellor, kutuma ombi la gari na kuhifadhiwa kwa yale mambo ambayo yanafanyika kwenye chuo kikuu cha tulienda chuo kikuu cha Kenyatta, kongamano la kwanza. Kwa hivyo baada ya wiki mbili tulipata ujumbe kwamba tuna ruhusa wa kuhudhuria kongamano hilo, na tulikuwa tumepewa gari pamoja na pesa ya mlo kule chuo kikuu cha Kenyatta. Kwa hivyo tulienda pale kimchezo tu, nikawaambia kwamba tulipofika pale tulifika kama wanafunzi wa Kiswahili, hatukuwa na chama cha Chakie, lakini tulipofika pale tulifanya wasilisho ambalo lilifanya yule mtu ambaye anapenda Kiswahili sana anaitwa Wala bin Wala alifurahishwa sana na wasilisho letu, na alikuwa anataka kukuja humu ili kuzungumza na wanafunzi wa Kiswahili. Lakini tulipojadiliana na daktari akasema yule ambaye angetufaa sana alikuwa mwenda zake nani? Ken Walibora. Na nawahakikishia kwamba Ken Walibora aliweza kufika humu kupitia daktari kuzungumza na naibu chancellor, na walimlipa pesa zake akaja akazungumza nasi. Hiyo ilitokana na wasilisho ambalo tulilifanya kwa mara ya kwanza kabisa katika kongamano kule chuo kikuu cha Kenyatta. Kwa hivyo mimi nawahimiza tena bado kwa mara ya pili kwamba wakati ambapo kuna nafasi za kuenda kwenye makongamano ya Kiswahili, tujaribu kufika pale, utakuta watu wengi. Mimi nimeona Wala bin Wala, sikuwahi muona maishani mwangu, niliona mara ya kwanza kule chuo kikuu cha Kenyatta. Kisha mwenda zake Ken Walibora mimi nimekutana naye jana, kwa sababu alipata nafasi kuja hapa, nikaketi naye pale. Alikuwa hapa mara ya mwisho, kisha akaaga dunia. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupata tuseme tajriba zake zote katika uwanja huo wa Kiswahili. Kisha alipoondoka hakuonekana tena na umati mwenda zake. Kwa hivyo pia tunashukuru Mungu na aendelee kulaza moyo wake pahali pema peponi. Jambo pengine jambo la mwisho ni wale wanamwaka wa nne. Ukisoma katiba ya Chakie, hatuuzi vyeti sisi. Vyeti mnapata kutokana na kuhudhuria mkutano. Utapata kwamba kuna ile tabia ya mkijua kwamba mnakaribia kuondoka chuoni, mnaanza sasa kukuja, mnaanza kujisajili upya kana kwamba Chakie kinauza vyeti. Ukisoma katiba, na mimi naambia hawa wanakamati kwamba kwa kila wakati mzingatie katiba. Katiba ina asilimia ambayo kila mwanachama anapaswa kuhudhuria mikutano mbalimbali ndipo aweze kupewa cheti. Kwa hivyo mtaelezewa kama unajua kwamba hujafika kiwango ambacho kimeandikwa pale kwenye katiba, na ninadhani kwamba kila mmoja wenu ana katiba. Katiba inapaswa kuwa iko na nini na mnaeleza. Na niliwaambia kwamba kama kuna sehemu ambayo mnaona si vizuri ama haiwafai kwa njia yoyote, katiba ni yenu, ni sisi tuliandika kama wanachama wakati huo, lakini nyinyi pia mnaweza kuitengeneza kwa njia ambayo inafaa Watu wote kwenye chama. Kwa hivyo niliona wengine wakilalamika kwamba vyeti vinauzwa. Sidhani kama jambo kama hilo linaweza tendeka tukiwa na mlezi wetu ambaye pia anaelewa katiba yetu, kwa sababu alichangia pakubwa katika uandishi wa katiba ya Chakie. Kwa hivyo kama hukuwa unahudhuria.
Wachakie, na vile vile kwa sababu alikuwa kiongozi na aliwahi kufanya mambo mengi, wanakamati huwa tunapotaka ushauri huenda kwa viongozi ambao waliwahi kutumikia chama, kutusaidia sana katika kufaulisha baadhi ya mambo ambayo tunayafanya katika chama. Kwa heshima kubwa.
Mimi silalamiki. Ukitaka kuketi, uhuru upo wa kutosha. Hamjambo tena.
Jambo.
Na nafikiri tumetambulishwa vya kutosha. Mimi ni mwalimu. Sawa. Mimi ni mwalimu kama wewe. Tuanzie hapo. Mwalimu kama nani? Nani mpaka sasa hivi hajajua kwamba ni mwalimu? Hata mwaka wa kwanza, fresher. Imeingia kabisa kwamba umejiamini kwamba wewe ni mwalimu. Hebu naomba kwa heshima kubwa niwaone wale wa mwaka wa kwanza. Simama tu nikuone, kwa sababu hatujajuana. Wameketi pamoja wote. Haya, nashukuru sana. Naona tuna wale watano saba, na nambari 7 ni nzuri, si unajua? Wapigieni makofi. Nilikuwa nataka tu kuwatambua na niwaeleze kwamba karibu nitumie neno ambalo siku hizi linanisumbua sana. Kuna neno ambalo limenisumbua tangu hii siasa ilipoanza.
Azimio.
Nikijaribu tu kumwambia mtu inawezekana, ninasikia sauti ya mtu mwingine ikiongea ndani yangu. Sasa neno hilo limeanza kunisumbua na wacha nisilitumie, lakini inawezekana kwamba nyinyi pia mtakuwa kama hao wengine. Hata mimi nilikuwa fresher, sawa, miaka mingi sana iliyopita. Sijui kama ungependa kujua nilikuwa fresher mwaka gani. Nilikuwa fresher mwaka 1990. 1990 ndio nilikuwa fresher katika chuo kikuu cha Egerton, na sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa kwanza kabisa ambao tulisajiliwa kama wanafunzi wa kile ambacho sasa hivi ni chuo kikuu cha Laikipia, kule mlikokuwa kwenye kongamano. Na sisi ndio tulianzisha chama cha Kiswahili katika chuo kikuu cha Egerton. Kwa hivyo sisi tulikuwa kama kina Victor, mimi ndiye nilikuwa mwenye ama mweka hazina wa kwanza wa sisi. Wakati huo tulikuwa tunajiita Baukie, Baraza la Utafiti wa Kiswahili Egerton, na tulifanya mengi, tulifanya utafiti mwingi, tulienda mpaka Mombasa, tulikuwa na vikao na wataalamu na waandishi, jambo ambalo lilitupa moyo sana. Na katika miaka hiyo ndipo nilipata mshawasha wa kwanza kabisa wa kuandika kitabu. Tukiwa pamoja na mwenzangu tukajaribu kuleta kazi zetu pamoja, tuchapishe mashairi yetu, ingawa hatukufaulu wakati huo. Ndoto yangu hatimaye ilifanikiwa baadaye. Nimesema hayo kwa sababu ni vizuri kujua kwamba kuwa katika chama kuna faida. Sawa? Kuwa katika chama kuna faida kubwa. Mimi nimefaidika sana na huwa sifichi ninapoongea kuhusu Kiswahili. Tumetoka mbali sana na Kiswahili. Nilipokuwa shuleni, katika shule ya upili, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha Kiswahili. Chuoni nimekuambia kwamba pia nilikuwa mweka hazina, na ninafurahi sana kwamba mimi ni katika kundi la waanzilishi wa chama cha Kiswahili cha humu chuoni tangu mwaka 2000 18. Juhudi hii nilikuwa nimeianza mwaka 2016 nilipojiunga na chuo hiki tu. Nilikuwa nikifunza mbeleni katika chuo kikuu cha Kimethodist ama Kenya Methodist University, na nilipokuja hapa nikapata kwamba hamna chama cha Kiswahili, na nikawapa changamoto. Nafikiri ilikuwa ni kina Victor wakiwa mwaka wa kwanza, nikawaambia kwamba tunahitaji chama, na ninafurahi kwamba hatimaye chama kilizaliwa mwaka wa 2018. Chama hiki kimepata umaarufu sana tangu wakati huo, na hakika ni kati ya vyama ambavyo vinajulikana kote katika chuo hiki na si chuoni pekee. Nilifurahi kwamba wengine wenu mlipoenda kule Laikipia mlikuja na taarifa nzuri kwamba tunajulikana mpaka huko, kwamba chama chetu kinaendelea vizuri. Kwa hivyo ni juhudi nzuri na ni vizuri kutambuliwa na kundi ambalo lina maono ya kuogelea. Tulienda mpaka Usenge Beach. Wale walikuwepo wakati huo. Kwa hivyo ilikuwa nafasi nzuri. Kiswahili kusema kweli kina faida nyingi. Mimi kimenifikisha mbali. Ni mimi hupenda kuambia wanafunzi kwamba maisha yangu yanazunguka katika Kiswahili. Bila Kiswahili sijui ningekuwa nani. Pengine ningekuwa mhubiri. Hakukuwa na nafasi ya pili ya kubadilisha zile kozi. Sasa ilikuwa katika chuo kikuu tulikuwa tunajaza fomu. Wakati huo tarakilishi hazikuwa zimefika. Si umesikia ni zamani? Tarakilishi zimetupata. Hata simu hizi si unajua zimetupata. Kwa hivyo tarakilishi zimewasaidia nyinyi kufanya mabadiliko ya zile kozi, uteuzi na kadhalika. Sisi hatukuwa na nafasi hiyo. Ukichagua kozi ya kwanza na ukose pengine kozi hiyo kwa sababu ya pengine zile alama zako kidogo umeteleza na kadhalika, ilikuwa unachaguliwa kwa kozi ya pili ile ambayo ulikuwa umetegua. Sasa mimi nikakosa kozi yangu ya kwanza, nilikuwa nimechagua sheria, nilitaka kuwa mwanasheria, hiyo nikakosa kwa pointi 2. Ya pili ilikuwa ni ile ilikuwa maarufu sana nyakati zetu. Nyakati zetu ulikuwa ukimaliza chuo kikuu una barua ya kuwa mwalimu, ulikuwa unapata kazi mara moja. Sasa nikasema acha nijiunge na hii, na sijuti, nimefurahia, nimekuwa mwalimu sasa kwa miaka 28 na ninafurahia kwamba kazi hiyo imenifikisha mbali. Nina mazao, nina watoto wangu wengi ambao najivunia, wamo katika sekta mbalimbali, hata kina Victor hapa, nina wengine hata wa mbeleni. Na mmoja wao ambao nimefunza na ninajivunia sana ni mtangazaji maarufu. Kwa hivyo ndio sababu nasema kwamba nyinyi ni walimu wenzangu, na yote ni kwa sababu ya Kiswahili. Nilipata mke wangu kutokana na Kiswahili. Haleluya. Kuna faida nyingi, sawa? Mke wangu tulipatana tukiwa watahini wa fasihi. Nilikuwa mtahini wa KNEC, Examinations Council, Kiswahili paper 3. Sasa tulipatana mbali, tulipatana Kakamega katika shughuli za utahini kule Kakamega High School. Sio ni faida? Na watoto wangu pia wanapenda Kiswahili sana, wanajivunia Kiswahili sana. Mwanangu wa kwanza ni mwanahabari, ingawa hayuko katika vyombo ambavyo mnaweza kumuona, anafanya na kaunti. Na wengine pia kwa njia moja ama nyingine wanafurahia lugha. Kwa hivyo Kiswahili unaona kina faida sana. Nimepanda ndege kwa sababu ya Kiswahili kwa mara ya kwanza. Ati ndege, sio ndege nyuni, ndege wa kiungu, sawa? Naam, kwa sababu ya Kiswahili, na nimeenda kwingi kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hivyo kina faida.
Usije ukaulizwa na mtu kama wanavyouliza wengine, je, Kiswahili hapa? Na kusema kweli, hicho ndicho kilikuwa kikao chake kikuu cha mwisho kile ambacho kilikuwa hapa katika chuo kikuu, kwani hata picha iliyokuwa inatiwa kwenye vyombo vya habari akihutubia wanafunzi ilikuwa ni katika chuo hiki, kilikuwa ndicho chake cha mwisho, na tulikuwa na wakati mzuri. Nimezungumza na rafiki zangu wawili, hiyo nilikuwa ninangoja tu tuvue maski kwanza, na kwa sababu tushazivua sasa tuna nafasi ya kualika wengine, ama sivyo?
Ndio.
Tufanye kikao nzuri sana. Kwa bahati mbaya kina Charles watakuwa wameondoka, lakini wana nafasi ya kurejea. Tumeanza uzamili masters katika Kiswahili. Tayari tuna wanafunzi watano ambao wamemaliza coursework na wameanza kujiandaa kwa utafiti. Kwa hivyo nawakaribisha wale ambao wanaondoka, tafadhali msiende kabisa, sawa? Naibu mwenyekiti, msiende kabisa, rejeeni tuendelee kukuza Kiswahili pamoja na chama. Kwa hivyo tuna wanachakie ambao wamemaliza na wako katika darasa wanaendelea kusoma Kiswahili. Kuna wakati nilikuwa nimezungumza na Profesa Kithaka wa Mberia. Mnamjua Kithaka wa Mberia? Mwandishi wa kitabu gani? Kifo Kisimani na vingine vingi. Ameandika vitabu vijijini. Kwamba unatoka vijijini kule ndani, sijui kama kwa kina nani? Ha? Kama kwa kina Valentine, sijui kwao ni wapi. Yeah? Naibu mwenyekiti, Murang'a ama Nyeri? Kwamba unatoka Nyeri kule ndani, yeah? Sijui ndani kabisa Nyeri ni wapi? Wanaita Rware wakitaka kudharau Nyeri, jina la zamani. Sasa kama unatoka kule vijijini ndani, tafadhali usiwe unaangalia ile shule iko kijijini pale karibu na mamako, ni kama unainyonya kwamba hutaki kutoka hapo. Yeah? Tabia ya kunyonya ifanye nini? Ishindwe. Hii tabia ya nyonyo nyonyo ishindwe. Kuna nafasi. Angalia kule unaweza kufika, Kiswahili kikufikishe huko. Nataka nisikie kwamba kuna watu wameenda Zambia kufunza Kiswahili. Na nisikie kwamba wengine wameenda Uingereza, wengine Marekani, wengine Korea. Nafasi hizo zote zipo na nafasi hizo ni zetu. Tuko pamoja?
Ndio.
Tufike kule Zimbabwe, Kiswahili kimeanza. Jirani zetu Wanyarwanda, Rwanda Kiswahili kina Profesa Pacific Malonga ambaye amekishikilia sana na huwa anahudhuria makongamano karibu yote yetu ya Chakama, Chakita na kadhalika, na wakati mwingi anapita kwa gharama yake. Na yeye si kwamba ni mtaalamu wa Kiswahili, ni mwanahabari, lakini amekiendeleza Kiswahili kule Rwanda na kimeshika mizizi kabisa. Je, unafikiri nafasi hizo ni za nani? Unapoangalia hiyo shule tena day school, unaiona iko karibu na kwenu hapa, na ubaya zaidi iko katika ile shule ya msingi uliyosomea. Sasa wewe uzunguke hapo, uzaliwe hapo, nitolee mfano wa watu kutoka Embu. Umezaliwa Embu kama Max Leke. Max Leke. Umezaliwa Embu, usomee Kirikiri. Wacha nikwambie, huyo mtu ameisha, huyo mtu amejimaliza. Yeah? Afadhali hata uchanganye kidogo Waembu, wacha niwaingilie kidogo Kinangari. Sasa tupate umekuja na Mchina anaitwa Chifu. Sawa. Ulienda China kujifunza Kiswahili, ukapatikana huko, Yako ingechapishwa humu. Sasa andika makala mazuri. Hivi karibuni tutaanza kutoa wito wa makala. Ukipata nafasi hiyo, andika makala mazuri, itakupa nafasi hiyo upate kuchapisha. Nafikiri nikiendelea kusema hapa, nitasema mpaka kesho. Mimi ni mhadhiri, nimezoea kuzungumza kwa saa 2, 3, hata 6 kwa siku, hata zaidi. Na mimi ni mhubiri pia, huwa ninahubiri kwa service 2 kwa siku na sina shida. Kwa hivyo tumalizie hapo, niwashukuru kwamba tunaendelea kuwa na ushirikiano mzuri. Tafadhali, vile ambavyo Victor amesema, tusikubali kusikia sauti za kutuvunja mioyo. Sawa? Usisikize sauti ambayo inakupotosha. Kiswahili ni chetu, kina faida kwetu. Kama kuna mtu ana wazimu, akivua nguo kisha wewe uvue nguo, ama kuna wakati Raila alitoa mfano huo akasema kwamba mwenda wazimu mtu alikuwa anaenda kuoga, alikuwa anaogelea mtoni Nyando kule kwao, alafu nguo ameweka kando, akaja mwenda wazimu akafanya nini? Akapita nazo, akachukua zile nguo. Yule jamaa akatoka mtoni, akafanya nini? Akamkimbiza yule mwenda wazimu. Sasa kati ya hao wawili nani mwenda wazimu? Wewe ungesema nani mwenda wazimu? Bila shaka mwenda wazimu ni yule ambaye hana nguo, tena mwili umeloa maji. Huyo ungefikiri hata ni shetani, si mwenda wazimu. Kwa hivyo ikiwa kuna mwenda wazimu katika chama ama wenda wazimu kadha, tafadhali chunga nguo zako. Asanteni.
Kuwaita viongozi hao ili wapate kutambulika na wanachama na vile vile na mlezi pamoja na mgeni wetu Bwana Victor. Tukianzia na wawakilishi katika mwaka wa kwanza hatukuweza kuwa nao katika mkutano huo, kwa hivyo hawakuweza kuchagua mwakilishi wao kwa mwaka wa kwanza, na tulikuwa tumekubaliana kama kamati kwamba tutakutana nao kama wanafunzi wa mwaka wa kwanza ama wanachama wa mwaka wa kwanza waweze kuchagua mwakilishi wao, kwa sababu hiyo ni haki yao, au sio? Kwa hivyo msijali, hatujawatenga, tuko nanyi katika shughuli zote. Kuna mwakilishi wa wanachama wa mwaka wa pili ambaye alikuwa ni Edith Kawira. Naomba kwa haraka haraka tu nitakapokutaja uje hapa mbele ili muweze kutambuliwa. Mwakilishi wa mwaka wa pili alikuwa ni Edith Kawira. Mwakilishi wa mwaka wa tatu alikuwa ni Regina, na mwakilishi wa mwaka wa nne alisalia tu kuwa Charles Mwangi kwa sababu bado wana mwaka wa nne tupo. Vile vile kulikuwa na sehemu nafasi ya katibu mtendaji ambaye alikuwa ni Bwana Sylvester. Kulikuwa na nafasi ya naibu mhariri mkuu ambaye alikuwa ni Emily. Kulikuwa na mhariri mkuu Bi Evelyn, natumai yupo. Mwazini alibakia kuwa Caroline Mtai. Kulikuwa na naibu katibu Jennifer Muthoni, natumai yupo. Kulikuwa na katibu mkuu Bwana Phineas Mwenda, natumai yupo pia. Vile vile kuna nafasi ya